La tano na jambo la mwisho, ili utembee na Mungu katika maisha yako, lazima ushughulikie roho za mazoea. Lazima ushughulikie roho za mazoea. Lazima upambane na roho za mazoea. Jitahidi sana usimzoee Mungu. Mungu hazoeleki. Usiwe na mazoea kwenye huduma ya Mungu. Usiwe na mazoea kwenye huduma ya Mungu. Usifanye mazoea ya kuja kwenye ibada tu. Unakuja kwenye ibada kama desturi, unaingia unatoka, hamna kitu ambacho chochote ambacho umegeni, hamna kitu ambacho umepata. Usifanye vitu kwa mazoea. Usiimbe kwa mazoea kwamba naimba tu mradi nimalize siku nimeimba. Hapana, imba kwa kumaanisha. Usisome neno la Mungu kwa mazoea tu kwamba nasoma kama gazeti baada nafunika naenda. Hapana, fanya vitu kwa utaratibu wa Mungu. Imba kwa utukufu wa Mungu, usiimbe kwa mazoea. Ibada inaanza saa 2, unakuja saa 3, maana ni desturi, mazoea ambayo umeyaweka. Usije kanisani kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mtu wa Mungu, simama. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.